Kadri ya uwezo wetu. Na kama ulivyosema, wananchi wa huku kwa kweli wamehamasika sana kuhusu maendeleo. Wananchi wanachanga sana, wanasomba mawe, wanafanya kila kitu. Na ombi langu, na huwa nazungumza na mkurugenzi hapa, ni sisi kuwatia moyo pale wanapokuwa wamefika hatua fulani. Nikienda kuzungumza kwenye mikutano ya hadhara, huwa natumia neno moja kwamba jenga mpaka kwenye renta na anao. Ndio mwananchi, jenga mpaka kwenye renta na anao, alafu iachie serikali. Sasa huwa nasema hivyo kwa maana kwamba kila likikamilika boma wanapiga simu kwa mbunge, wanapiga simu kwa mkurugenzi. Kwa hiyo wanakuwa wamehamasika wafikie pale walipoambiwa. Sasa sisi tunawawahi tu na ahadi zetu, kwa mfano kuwezeka. Unajua ukishaezeka hata ukiwaambia sasa changisheni tena mfanye kitu gani, unaona tena wanaanza kufanya tena kazi. Kwa hiyo nafikiri ushirikiano huu uendelee. Kwa kweli tutafika pazuri.
Na Mheshimiwa Mbunge kama alivyosema, lakini pia ametoa changamoto. Moja ya changamoto ambayo tunayo ni kwamba namna ya kutoa chakula mashuleni. Huko watu tunalima sana, lakini watoto hawapati chakula mashuleni. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutaifanyia kazi sisi na wewe kwa kuhamasisha ili wananchi nao wawe na mwamko kama walivyo na mwamko kujenga maboma, wawe na mwamko pia kwenye kutoa chakula mashuleni, kwa sababu nayo kwenye ufaulu wa wanafunzi na uelewa wa wanafunzi ni jambo la msingi. Kwa sababu mwanafunzi akishinda na njaa hata kumsikiliza mwalimu inakuwa tatizo. Ndio maana wakati mwingine pengine performance yetu inakuwa chini. Kwa hiyo swala si kuboresha tu miundombinu kwa mujibu wa maelezo aliyotupa, lakini tunapaswa pia kuhamasisha hilo.
Nilivyosema mwanzo, mwenyekiti, kama nilivyoanza, nianza kumshukuru Mheshimiwa mbunge, lakini na wewe mwenyekiti kwa kazi kubwa tuliyoiona kule chini. Na hata sasa hivi tumeshazungumza ile fedha iliyoenda kukopa tutaipeleka ile shule nyingine ambayo kwa ajili ya Nyakaliro, na ninaenda kuifanya mara moja tu tukirudi. Lakini sio hilo, tumekuja kujionea ili tunapokuwa tumepanga mipango kule tusipange theory, tupange kwa uhalisia. Maana unaweza kukaa Dodoma kule, kumbe huku kuna shule na watoto 3000, 3500 kwenye jimbo zima, lakini kwa sababu huko Dodoma unaona tu labda Ihumwa ndio kuna shida, kwa sababu ndio sehemu ambayo unakuwa nayo. Kwa ndio dhumuni kubwa la kufanya ziara kama hii, kujionea kwa uhalisia jinsi gani tunaweza tukawasaidia wananchi wetu. Na niweze kusema tu kwamba hii tumepata lesson na tutaifanyia kazi. Kuanzia mwaka huu sisi tunapokuwa tumepata fedha kama shule ya watoto zaidi ya 2500, 3000, tumekuwa tukijenga shule mpya. Kwanza kwa ajili ya kupunguza umbali wa wanafunzi, kwa sababu kuna wingi lakini kuna umbali. Ukijenga shule mpya maana yake pia umbali ule wa wanafunzi unapungua. Na ndio unaona ndio jambo ambalo mmelifanya hata kwenye ile shule mpya ya sekondari. Watoto walikuwa wanatembea kama kilomita 7. Kwa hiyo nimesema mimi nimekuja kujifunza na tutaendelea kufanya hii kazi pamoja kuhakikisha siku ya mwisho sisi na nyie tunahesabiwa kwenye kutenda kazi hii, na sio jukumu kwamba la mbunge peke yake au jukumu kwamba nyie mtatusaidia kwenye kuhakikisha wananchi wanashiriki na sisi tutafanya sehemu yetu.
Mimi nilikuwa naomba kitu kwa walimu. Kwa kweli tuna matatizo makubwa sana ya walimu. Yaani walimu ni wachache, wanafunzi wengi, lakini walimu wachache. Kuna shule na walimu 8, lakini wanafunzi wako karibia wanafunzi 900, 1000. Sasa atawafundishaje wanafunzi? Matokeo yake mwalimu anazidiwa na mzigo. Na mimi nimejifunza, ili niliseme kabisa kwa uwazi kwamba huku kijijini kuna watoto very intelligent, very intelligent, lakini mazingira, tuwatengenezee watoto mazingira ya kufanya, ya kuonyesha uwezo wao wa akili. Nataka nikuahidi kwamba tutashirikiana na mkurugenzi na serikali tuunge tu mkono. Tunatoka chini tuende juu. Kwa hiyo mimi naomba walimu, mheshimiwa.
Asante. Sisi tumepokea, tutaifanyia kazi.
Ndio. Asante sana.
Nyie si ndio wenyewe wapitishaji wa bajeti? Basi niwashukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.